Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Mungu. Ujumbe wetu wa leo una kichwa kinachosema silaha kubwa ya kivita inayotumiwa na shetani. Silaha kubwa ya kivita inayotumiwa na shetani, iwe ni kwenye kanisa, iwe ni kwenye familia, shetani anachofanya ni kuondoa roho ya umoja. Anauondoa umoja ndani ya familia, anauondoa umoja ndani ya kanisa. Na shetani silaha hii anaitumia sana kuvuruga ama kuvunja baraka ndani ya familia ama ndani ya kanisa. Kumbuka Yesu anasema, utukufu ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Kwa shetani silaha kubwa sana ya kivita anaitumia hasa kwenye taasisi, iwe ni kanisani, iwe ni kwenye uongozi wowote ule, iwe ni kwenye familia. Silaha kubwa anaitumia ni kuondoa roho ya umoja ili ifanikiwe kuwatengeneza maadui wa ndani. Shetani anapoondoa umoja wa kifamilia, lengo lake kuu ni kuwatengeneza maadui wa ndani ya familia, kwa sababu Biblia inasema adui wa mtu ni yule wa nyumbani mwake. Shetani akitaka akupige vizuri ni kukutengenezea maadui wa ndani. Kwa silaha kubwa anaitumia shetani ni kuvuruga umoja mliokuwa nao. Akifanikiwa kuvuruga umoja mlionao, ameshafanikiwa kuwatengeneza maadui ndani ya umoja wenu. Anakuwa amefanikiwa kuwatengeneza maadui ndani ya familia yenu. Na shetani akishawatengeneza maadui ndani ya taasisi, akishawatengeneza maadui ndani ya umoja wenu, ndani ya familia, basi ujue tayari vita anaanza kuipiga vizuri, kwa sababu Biblia inasema adui wa mtu ni yule nyumbani mwake. Sasa ili umshambulie mtu, umpige mtu, lazima umtengenezee maadui wa ndani mwake. Hiyo ndio kanuni ya kivita, na ndio shetani huitumia sana kuwatengeneza maadui wa ndani, ili maadui wa ndani wapate kukushambulia wewe ndani humo humo. Kwa shetani akupigi toka nje. Silaha yake shetani ambayo anaitumia ni kukupiga wewe toka ndani, kwenye familia yako, kwenye taasisi yako, mule mle ndo anamshambulia na kukupiga. Kwa anaitumia silaha hii shetani ya kuondoa roho ya umoja ili kuwatengeneza maadui wa ndani. Kwa silaha kubwa ya kivita ya shetani ni kushambulia tokea ndani. Shetani silaha yake kubwa ni kukushambulia wewe toka ndani, ndani ya taasisi, ndani ya familia. Kwa anamtengeneza adui wa karibu kwanza, ili akishamtengeneza adui wa karibu alafu aanze kukupiga wewe. Kwa ni silaha sana kubwa. Silaha yani ya kivita ni kumtengeneza adui wa ndani. Shetani akifanikiwa akakuwekea adui wa ndani mwako, basi kukushambulia kirahisi, kukupiga kirahisi inakuwa ni rahisi sana, na ni silaha ambayo shetani huitumia sana. Huitumia sana silaha ya namna hiyo. Tukiangalia kidogo kwenye Biblia, kwenye kitabu kile cha Yohana, tukiangalia Yohana, kitabu cha Yohana 14, Yohana 14, Na ule mstari wa 30. Yohana 14 na ule mstari wa 30. Tukiangalia kwenye kitabu anasema, mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Manake hana kitu kwangu, manake hajatengeneza chochote kwangu. Manake hana kitu cha kunishambulia. Ni maneno anayosema Yesu. Anasema anakuja huyu mkuu wa ulimwengu huu, lakini wala hana kitu chochote kwangu. Manake hajafanikiwa kumtengeneza adui wa ndani. Kwa Yesu ukiangalia vizuri, Yesu alishambuliwa sana kwa kutumia mwanafunzi wake. Yule mwanafunzi wa Yesu ndiye aliyemshambulia. Amen. Alimshambulia. Utaona shetani akamwingia Yuda. Akamwingia Yuda kwenye kitabu cha Luka 22 ule mstari wa 3. Luka 22 ule mstari wa 3. Unaona shetani akamwingia mwanafunzi wa Yesu. Asema shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti, naye ni mmoja wa wale thenashara. Kwa shetani aliingia kwenye kundi la Yesu, wanafunzi wa Yesu wale wale, akamwingia mwanafunzi wa Yesu. Shetani hawezi kukupiga toka nje. Shetani anatafuta watu wa ndani ili waweze kukupiga wewe. Anawatengeneza maadui wa ndani mwako. Hawezi kuwatengeneza maadui wa nje. Kama wewe ni kiongozi wa taasisi, utegemee, yani shetani atawatengeneza unaowaongoza wewe miongoni mwao, ili shetani akupige vizuri kupitia wale. Kwa kama ni kiongozi, ujue kabisa watakao kupiga ni wale walio chini yako. Shetani atakutengenezea mmoja wapo miongoni mwao ili waweze kushambulia. Kwa ukiwa kiongozi wa taasisi, ukiwa kiongozi wa kanisa, ukiwa kiongozi wa familia, ujue lazima shetani akutengenezee adui wa ndani, adui wa karibu. Yule adui wa karibu ndio atakayemtumia sasa kukupiga wewe. Ndio maana Biblia inasema shetani akamwingia Yuda ambaye ni mwanafunzi wa Yesu. Akwenda kuwaingia wengine, alienda kumwingia Yuda ambaye ni mwanafunzi wa Yesu ili aweze kumpiga vizuri. Kwa ni vizuri sana kama wewe ni kiongozi wa taasisi yoyote, kama wewe ni kiongozi saa ingine wa kanisa, uwe askofu, uwe sijui mchungaji au uwe mkuu wa jimbo, lazima ujue shetani atakachofanya ni kukutengenezea adui wa ndani ili akushambulie vizuri, ili akupige vizuri. Kwa lazima uwe makini sana, kwa sababu shetani anachofanya ni kutengeneza vita kwanza vya ndani. Akifanikiwa kutengeneza vita vya ndani, ndipo atakapoanza kushambulia. Ataanza kushambulia. Atakushambulia kupitia wanafunzi wako, atakushambulia kupitia unaowaongoza, atakushambulia kupitia walio chini yako. Ndio maana hapa asema shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti, naye ni mmoja wa wale thenashara. Kwa adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 10, sura ya 10 na ule mstari wa 36. Unaposoma Mathayo hiyo inasema hivi: na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Mara nyingi adui atengenezwa mbali. Adui mara nyingi anatengenezwa wa ndani. Yule adui wa ndani akishatengenezwa na shetani, maana yake sasa ndipo shetani anapoanza kuipiga sana vita.
Nikwambie kabisa hii mbinu, hata ukienda jeshini, unapoona nchi na nchi wanapigana, kanuni ya kwanza ya jeshi lazima itume wapelelezi kwenye nchi inayopigana nao. Wale wapelelezi waingie ndani ya nchi ile, wakajifanye wenyeji kwanza, ili waweze kutoa information za mahali wanapotaka kwenda kupapiga. Kwa shetani anachofanya na yeye anawatengeneza maadui wa ndani kama wapelelezi watakao kupeleleza wewe, ili sasa akushambulie vizuri, akupige vizuri. Sasa ni vizuri sana kuwa makini na watu waliokuzunguka. Ni vizuri sana uwafahamu waliokuzunguka. Ndio maana ni muhimu kuwajua watu wako. Yesu aliwajua watu wake, alimjua mmoja mmoja. Ndio maana shetani alipomwingia Yuda, Yesu akawaambia wanafunzi wake akasema, katikati yenu hapa yuko atakaye nisaliti, ni atakayechovya tonge pamoja na mimi, huyo ndio atakayenisaliti. Alijua kabisa miongoni mwao ni nani ambaye kaandaliwa na shetani kwa ajili ya kumpiga yeye. Kwa ni vizuri ukawajua watu wako mmoja mmoja, walio chini yako. Ni vizuri ukamfuatilia mmoja mmoja walio chini yako, ili ujue ni nani ambaye yuko pamoja na wewe, ili ujue ni nani ambaye shetani amemuingia ili aweze kukupiga wewe. Kwa ni vizuri sana ukasimama kutafiti. Kama wewe ni kiongozi, lazima ujifunze kuwajua watu wako, kwa sababu kiwango cha juu sana cha kivita ni kupiga ukiwa ndani. Hicho ni kiwango cha kivita. Yaani kwa mpiganaji, askari yoyote, kiwango chake kikubwa sana cha kivita lazima apige kuanzia ndani. Lazima atengeneze kwanza majeshi ya ndani. Anapotaka kwenda kupiga kwenye nchi fulani, hawezi kupiga kuanzia nje. Lazima atengeneze majeshi ya ndani, ili yale majeshi ya ndani yafungue milango kuingia majeshi yake mahali pale. Hiyo ndio kiwango kikubwa cha kivita. Huwezi kuwa na kiwango kikubwa cha kivita kama haujatengeneza maadui ndani ya eneo unaloenda kupiga. Lazima utengeneze kwanza wapelelezi ndani ya ile nchi. Ndio maana utaona hata Mungu wakati anawatuma watu Yeriko, utaona hakwenda kuwatuma watu tu kwenda kubomoa Yeriko. Kwanza alianza kwenda Yeriko, akatuma wapelelezi Yeriko. Walipofika Yeriko, wakamtengeneza mwanamke mmoja anaitwa Rahabu kahaba. Kwa wale wapelelezi walipokuwa wanatoka kule Yeriko, walipoipeleleza Yeriko, wakajua tumemtengeneza mtu wetu Rahabu. Ndio maana walipoenda kupiga ule mji, wakaupiga vizuri sana. Kwa kiwango kikubwa cha kivita ambacho wanatembea nacho na ambacho shetani anakitumia ni kuhakikisha ametengeneza watu ndani, ametengeneza maadui ndani, amekutengenezea maadui ndani. Ukiwa wewe ni kiongozi wa nchi, ukiwa saa ingine wewe ni mkuu wa majeshi, ukiwa wewe ni waziri mkuu, lazima ujue kiwango kikubwa cha kivita ili wakupige vita kwenye cheo chako, lazima ujue wakutengenezee maadui ndani ndani kwenye wizara yako. Kwenye wizara yako wako wanaokuzunguka. Kwenye wizara yako umetengenezewa maadui ambao ni wa ndani ya wizara yako. Wale ndio watakao kupiga wewe, wale ndio watakao kushambulia wewe. Kwa hata makanisani, ukiona vita vinainuka makanisani, manake shetani katengeneza maadui wa ndani watakaowapiga viongozi wao, watakaowashambulia viongozi wao, watakaowashambulia watu wa Mungu wanaosimama na kweli ya Mungu. Kwa lazima ujue unapopigana vita vya kiroho, lazima ujue uipige vita kuanzia ndani, usipige vita nje. Adui wa nje hana nguvu sana bila adui wa ndani. Adui mwenye nguvu ni yule wa ndani.
Kwa sababu huyo adui wa ndani ndiye atakayetengeneza majeshi, ndiye atakayefungua milango ili wale adui wa nje waingie wakushambulie wewe. Kwa ni muhimu sana ukatembea na maarifa ya kuwa makini na watu waliokuzunguka. Kuwa makini na watu waliokuzunguka. Wale watu waliokuzunguka ndio hao hao wanaweza kuja kukushambulia wewe. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mithali, Mithali 20 mstari wa 10 anasema mtupe nje mwenye dharau na fitina itakoma. Mtupe nje mwenye dharau na fitina itakoma. Ukisoma kitabu cha Tito 3 mstari wa 10 anasema mtu mzushi mkatae. Mtu mzushi mkatae. Ni kitabu cha Tito. Kwa ukisoma hivi vitabu viwili, Mithali 22 mstari wa 10 anasema mtupe nje mwenye dharau na fitina itakoma. Na ukisoma Tito 3 mstari wa 10 anasema mtu mzushi mkatae. Manake hawa watu ukikaa nao wenye fitina fitina, tegemea kwamba hawa watakumaliza wewe. Kwa ni muhimu sana ukajua kwamba hawa watu wanaotengeneza fitina ndani ya taasisi, wanaotengeneza fitina ndani ya kundi, ni muhimu sana ukajua namna ya kushughulika nao, namna ya kushughulika nao kiroho. Kwa shetani yeye lazima atengeneze maadui wa ndani ili afanikiwe kwenye vita. Kwa kiwango kikubwa sana cha kivita, hata jeshini, hata kwenye wizara zote za kijeshi, kiwango kikubwa sana cha kivita ni kupiga kuanzia ndani, kupiga kuanzia ndani. Ndio maana lazima ujue kila nchi ina wapelelezi wake wa nje. Lazima itengeneze wapelelezi wa nje ambao wanaenda kuipeleleza ile nchi, ili sasa na yenyewe serikali ijitengenezee watu wa ndani. Inapandikiza watu kwenye nchi fulani fulani. Ikipandikiza watu kwenye nchi fulani fulani, wale watu ndio wanageuka kuwa maadui wa ile nchi. Wanakuwa tayari wanaipeleleza ile nchi, ili nchi yake inapotaka kwenda kupiga haitawatumia wa nje, itawatumia maaskari wa ndani. Kwa hiyo ni kanuni ya kiroho. Shetani akitaka kukupiga wewe lazima aanzie ndani, akushambulie kuanzia ndani. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwa na maarifa, kuwa makini sana na maadui waliotengenezwa na shetani ndani ya taasisi, ndani ya familia, ndani ya ukoo. Itakusaidia sana kumshughulikia shetani aliye nyuma ya wale watu. Amen. Ujumbe huu ni ujumbe wa maarifa, ni neno la maarifa ambalo likusaidie namna ya kutembea, unapotembea namna ya kujihami kutoka kwa adui shetani. Ikusaidie namna ya kutembea, namna ya kuongoza familia. Unapoongoza familia ama taasisi, kwanza wajue watu wako wote waliokuzunguka, ujue maisha yao, ujue mawazo yao, ujue fikra zao juu yako, na ujue mbinu zako wanakusaidieje, na ujue hawa watu wana uhusiano na nani. Hawana uhusiano na adui, hawana uhusiano na adui yako, hawana uhusiano na anayekupiga vita. Hawa watu hawana plani ya kukuangusha wewe. Kwa lazima ujue, kwa sababu Biblia iko wazi, inatufundisha na inajua kila kitu. Kwa kupitia somo hili, Mungu akupe neema na baraka na maarifa ya kuweza kupambana na maadui waliokuzunguka. Mungu akubariki sana. Tunaendelea na vipindi vyetu vya Jifunze Biblia mahali hapa, ama jifunze neno la Mungu mahali hapa, au jifunze maarifa ya kutembea nayo mahali hapa, yatakusaidia. Mungu akubariki sana. Kama unataka kuwasiliana, namba yangu ya simu ni 0753 11 15 11, 0753 11 15 11. Unaweza ukapiga ama ukatuma ujumbe ili tuweze kushare maarifa. Kumbuka maarifa yameanzia kwenye ulimwengu usioonekana, na elimu zote unazoziona zimeanzia kwenye ulimwengu usioonekana. Kwa ukijifunza sana siri za ulimwengu usioonekana, haya mambo mengine ni mepesi sana, ni mepesi sana. Kwa ni vizuri ukitaka kushare tumia namba hiyo ya 0753 11 15 11 ili tuweze kushare maarifa ya namna ya kumshinda shetani na mawakala zake. Mungu awabariki sana. Amen.